Babu haukuzaliwa hivi.
Ndio. Eh.
Mlete huyu mama mtu kituko hiki, wageukie watu, niwaambie huyu mtu aliyemfanya hivi na amekaa wapi?
Kweli mimi nilizaliwa mzima, nilizaliwa mzima.
Ulizaliwa mzima. Subiri, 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 subiri kwanza, subiri kwanza. Huyo si nabii. Kazi ya nabii ni kusema, si ndio? Haleluya. Mnaona mguu wa huyu mama? Haya, kaa pale, kaa, kaa, kaa. Macho wangu atashindwa kushikilia. Haleluya. Haleluya. Unaona mguu wa huyu mama jinsi umekaa. Wangapi mnaona? Huyu mama wa mtu mzima alizaliwa akiwa vizuri kabisa. Mnanielewa vizuri? Na baba yake na mama yake walikuwa ni wafugaji. Mnanielewa vizuri? Na wakati mama yake wakati wakiwa wafugaji, huyu kwa ni mtoto wa tatu kuzaliwa. Can I prophesy? Mungu akanionyesha kitu. Wakati mimi naendelea. Unajua tayari yeye mapigo yake ya moyo yako 890 na mimi niko 900 ili nipendeze. Haleluya. Sasa kile ambacho kimetokea ni kwamba wakati ambapo huyu amezaliwa, wakati alipozaliwa, nikawa ninaona palikuwa na mifugo mingi sana ndani ya familia yao. Haleluya. Wangapi tuko pamoja? Sasa nikaona mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, miaka 10, akawa na miaka 10. Haleluya. Kuwa na miaka 10 alikuwa anakwenda kuchunga. Haleluya. Alipokuwa anakwenda kuchunga, alikuwa ameenda kuangalia. Wakati anarudi, haleluya. Wakati anarudi, palikuwa na ugomvi mkubwa sana kati ya familia yao na jirani yao mmoja ambaye anaanza na jina linaitwa Mungu. Haleluya. Wacha hapo hapo kwanza.
Prophesy.
Wacha hapo hapo kwanza. Kwa wakati anarudi, kuna vitu vilikuwa vinamfukuza. Haleluya. Alipokuwa anafukuzwa, alikuwa anafikiri labda ni mifugo inakuja nyuma. Alipokuwa anafukuzwa, alianguka. Alipoanguka, aliteguka hapa. Huyu aliteguka. Mnanielewa vizuri? Sio tu mguu ulianza kupinda. Akawa ameteguka. Alipoteguka wakampeleka hospitali. Can I prophesy?
Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy.
Wakampeleka hospitali. Sasa haikuwa shida hapa. Haleluya.
Amen.
Usiku wake mtu akaja akamkalia kwenye kiuno. Kwa walipomkalia kwenye kiuno, huu mguu ukawa hauna nguvu tena na ukawa hautembei, ufanye kazi yoyote. Haleluya. Wakati naona hivyo vitu vinaendelea, nikaja nikamwona huyu mama anakuwa mtu mzima, lakini mguu hauna tena nguvu. Lakini kikubwa ni uchawi ambao ulikuwepo kwa jirani yenu ambaye naye alikuwa na mifugo, na ilikuwaga ni ugomvi wa mifugo kati ya nyie. Haleluya. Sasa kile kitu ambacho kimekaa ndani ya mguu ni jini.
Amen.
Sema jini.
Jini.
Sema ni jini.
Ni jini.
Nataka tupige fire. Sema fire. Jini hilo. Unaona jini hilo? Unaliona hilo? Linakuja. Ehe. Hilo hapo. Hilo hapo. Eh?
Wa kulia. Yale nyoka. Basi. Pale nilipolewa. Mume wangu nikaja kuchapa nyoka mweusi kwenye mkono wa kulia.
Ngoja niwaambie. Huyo hapo anayeongea pia sio yeye. Hata akisema mama ameolewa kwa mwanamke, yaani hiyo sio yeye. Yaani hiyo ni ya pepo. Hiyo anazungumza hapo ni pepo.